Watanzania ambao najua wengi wetu au wengi wenu mko kwenye foleni za sukari, tatizo la sukari lenyewe na uhaba wake pia. Najua nikiwaambia sasa hivi ninaye waziri wa viwanda, Waziri Mwijage, labda mnaweza mkaongeza sauti kutoka kumsikia ni kitu gani ambacho atakisema. Anachokieleza Waziri Mwijage ni kuhusiana na uzalishaji ambao umeanza sasa hivi wa sukari kwenye viwanda vya ndani Tanzania.
Hali ya uzalishaji wa viwanda, Kagera Sugar ilianza tarehe 18 mwezi wa 5 na ilianza kuzalisha tani 150 kwa siku. Kagera Sugar imepiki sasa, imeshafikia tani 200 kwa siku. Ikifanikiwa kupiki, ikistabilize, itafikia tani 250 kwa siku. That's the maximum. Kilombero Sugar imeshaanza inafua tani 230 kwa siku. Mungu akitujalia, tuna estimate tarehe 15 itakuwa imefua tani 300 kwa siku. Ikistabilize itafikia tani 500 kwa siku maximum. TPC inategemewa kuanza tarehe 18 mwezi wa 6. Inategemewa kuanza tarehe 18 mwezi wa 6, na kwa sababu inakuwa ndo inaanza, inategemea kufua tani 150 kwa siku. Itakapokuwa imestabilize, zoezi la kuchukua kama siku 15, itakuwa inafua tani 400 kwa siku. Ndio hali ya uzalishaji wa viwanda vyetu, na tunategemea ifikapo mwisho wa mwezi wa 7 Mtibwa itaanza kazi. Hiyo ilikuwa ina bado na maintenance, mpaka sasa unafanya maintenance. Ndiyo utaratibu huo. Bei elekezi sio siri, kuna uhaba wa sukari nchini. Watu ukiwauliza wanakwambia sukari hamna. Tunachofanya sasa hivi ni kusukuma ugavi, kusukuma sukari katika mikoa yote, na zoezi hilo limekuwa likiendelea. Kutokana na zoezi hilo, sukari imeanza kuonekana kwenye maeneo. Kuna maeneo sukari ilikuwa inauzwa shilingi 6,000, 4,000, 5,000, 3,000. Sasa tunasukuma sukari inakwenda na tumeanza kuona matokeo. Nilichokisema mimi juzi baada ya kufanya ziara Dodoma siku ya Jumamosi, tukaagiza tani 300 ziletwe Dodoma. Dodoma bei ilishuka kutoka shilingi 3,000 na kuwa shilingi 2,500. Tukaenda kwa mtu aliyekuwa analeta sukari, akatuonyesha gharama zake, ilikuwa shilingi 2,200. Ndio mimi nikawaambia basi uzeni shilingi 2,250 mpate faida ya shilingi 50, lakini nyie mlionunua sukari kutoka kwenye vyanzo vyenu msizidi shilingi 2,500 bei elekezi. Kitakachopeleka bei elekezi ni sukari kuwa nyingi. Tunataka watu wapate sukari nyingi, wafaidi mwezi wa Ramadhani. Wingi wa sukari, ugavi, the supply ikiwa kubwa kuliko mahitaji, price itastabilize. Ndipo hapo tunapoweza kwenda kwenye bei elekezi, kwa kuwa tutakuwa tunajua chanzo kwamba sukari inatoka wapi. Ukijua chanzo, the cost of production or cost of supply, unaweza kujua bei elekezi. Ndicho hicho nilichosema.